Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya mshale. Kumjulisha mtu kitu unachohitaji kukifanya. Mtu anahangaikia kuvunja uhusiano wako. Kutaka kujua kitu zaidi ila unashindwa kuupata ukweli halisi. Kuokoa kitu kilichokuwa hatarini. Nyota ya punda. Kufurahia jambo zuri la kiutamaduni. Kuipenda zaidi asili. Kujifunza na kuhitaji kufanya kitu. Utadhamiria jambo litakalotendeka. Kuisubiria safari. Kurekebisha vingi ulivyovikosea. Kuweza kufanya vitu ambavyo ulikuwa huvimudu. Utahitaji mtu uliyekuwa naye uweze kudumu naye zaidi. Utapata kitu unachokifanyia juhudi. Nyota ya Simba. Kufanya kitu kwa kujificha. Mtu anahofia kukuambia jambo. Kutotaka kuyakumbushia yaliyopita. Kumuhisi mtu kwa namna mbaya. Baadhi yenu kutokumbuka kabisa ndoto zenu. Moyo wako utakuwa wenye mashaka sana. Nyota ya Mashuke. Kupunguza hali ya kumfuatilia mtu. Utaikataa hali ya ubinafsi. Utakuwa mwalimu mzuri kwa mtu wako wa karibu. Mtu atashangazwa na unayoyajua. Utapatiwa ruhusa ya kufanya kitu. Utakuwa kwenye maridhiano na mtu. Nyota ya Mbuzi. Utapunguza kuwa mkali kwa mtu. Kumjua mtu anayekusema vibaya. Kuchoshwa na kitu. Kufanya vitu kwa kuharakisha. Kusuluhisha jambo muhimu kwa watu. Kuhisi kama umeona kitu utakapokuwa sehemu fulani. Utachukizwa na malezi ya mtu au kitu chochote. Utatoa ahadi kwa mtu. Kuna mtu anausubiria uwepo wako. Nyota ya Ng'ombe. Kuacha kisirani na visa. Kuumwaumwa sana. Kupata kitu cha tofauti na ulichokitamani. Utajulishwa jambo lenye kukuhusu. Baadhi yenu kuhitaji kumchunguza mtu uliyekuwa na mashaka naye. Kupatiwa nafasi ya chaguo. Kujibizana na mtu. Nyota ya Kaa. Kuhisi umefunguliwa ukurasa mpya wa hatua uliopo. Kukaribia kuyajua yaliyofichikana. Kutaka mtu arudi alipotoka. Kufanya uchunguzi wa jambo litakalokuwa na ugumu. Kuchukizana na mtu ghafla. Kuhisi hali ya wasiwasi ukumbukapo jambo. Kuona samaki wabichi au waliokuwa wazima mara kwa mara. Inakujulisha utapokea pesa zenye mtiririko mzuri. Utatoa ushauri au kupatiwa ushauri. Nyota ya Samaki. Kuhusudiwa katika kazi. Utamuhisi mtu kwa ubaya. Utafanya mchakato uliouacha hapo mwanzo. Utawaona sana watu wenye ulemavu. Kuna sehemu unahitajika kutoa msaada. Utajitahidi kuwa muwazi wa mambo. Utafanikisha unachokihitaji. Mtu ataonesha hali ya matamanio kwako. Utaonesha hali ya kuaminika unapokuwa na mtu fulani. Utalijua jambo lenye kumuhusu mtu. Nyota ya Nge. Kujihisi hauna bahati kwa mtu unayempenda. Kutoa ujumbe wenye fumbo kwa kitu utakachozungumza. Uko tayari sasa kupambana kwa jambo. Kulazimisha hisia zako kumpenda mtu. Kuota ndoto yenye kujirudia mara kwa mara. Mtu atakuja kwa lengo la kukuaminisha kitu. Utavutiwa na mazungumzo ya mtu. Nyota ya Ndoo. Huu ndio msimu wako wa kupata na kupokea vingi vizuri. Jitahidi uwe mwenye imani na mwenye utekelezaji bora. Utapokea taarifa itakayokupa matumaini. Kuharakisha kitu. Kupata usingizi mzito sana. Kumwahisha mtu kwenye matibabu. Kujihisi amani baada ya kuwa na mtu. Utazikataa lawama zenye ubaya. Nyota ya Mizani. Kupatana na mtu. Utafanyiwa uchunguzi. Kutumia kitu usichokipenda ila itakulazimu tu kutumia. Kupata hali ya miwasho ya ngozi. Ngozi kubabuka au kupauka. Kupunguza kufanya kazi sana. Nyota ya Mapacha. Kuongeza umakini wa kazi. Kuna muda utajihisi kichwa kuuma sana. Kupata urahisi wa matumizi ya kitu. Kuzungumza ukiwa mwenyewe. Kuonesha hali ya kumkataa mtu.
Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi.
Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.